Alishuka toka Yerusalemu kwenda wapi? Sasa hebu tuangalie Yerusalemu na Yeriko. Yerusalemu na Yeriko ni miji miwili tofauti, usije ukachanganya miji hii. Yeriko ni mji mwingine na Yerusalemu ni mji mwingine. Sasa ukijaribu kuifuatilia Biblia vizuri, utagundua ya kwamba Yerusalemu ndipo mahali ambapo Mungu alikutana na watu wake. Kama Mungu alihitaji kuadresi watu wake, Mungu alihitaji kuzungumza na watu wake, alizungumza nao Yerusalemu. Leo tuna mitaa, leo tuna makanisa, tuna maconference, tuna maunioni, ila wakati ule watu walikutana wapi? Ndio maana somo linasema usiondoke Yerusalemu. Haleluya! Usiondoke Yerusalemu. Sasa kumbuka ya kwamba Yerusalemu hapa walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi walikuwa na tamaduni zao, ya kwamba kama unahitaji kuungana na wao ni lazima ufuate tamaduni za kwao, lazima uendane na wao. Huwezi ukachangamana nao tu kama huendani na wao. Ni nini ambacho ninakizungumza hapa? Kama ulihitaji ukakutane na Mungu Yerusalemu anapozungumza na watu wake, aidha ulikuwa wewe ni Msiria ama ulikuwa ni Mfilisti, ulipaswa uige tamaduni za kwao ndipo uende Yerusalemu. Ni nini hili? Kama ni tohara, mtu alipaswa kufanya tohara, yani kutahiriwa, ndipo aende Yerusalemu. Halo, usiondoke Yerusalemu. Haleluya. Cha ajabu, Biblia inatuambia ya kwamba mtu mmoja aliondoka Yerusalemu akashuka kwenda Yeriko. Najua kwa namna nyingine ni kwamba kama Yesu ama Mungu alikuwa akizungumza na watu Yerusalemu, ndicho kilichokuwa kituo chake, ndilo lililokuwa kanisa kwa wakati huo. Yeyote aliyekuwa yupo Yerusalemu alikuwa tayari ameokolewa ama alikuwa karibu na wokovu, maana hapo ndipo Mungu anapokutana na watu wake. Mtanielewa? Yerusalemu, mtu mmoja alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Najua ukisoma kitabu cha Marko 10 kuanzia aya ya 17 utakutana na kijana tajiri. Huyu kijana tajiri alimuona Yesu. Yesu alikuwa anafanya huduma ya kuwabariki watoto. Alipoona Yesu amemaliza kubariki watoto, akajua ya kwamba Yesu anaondoka. Kwa hiyo huyu kijana tajiri ama huyu mwanamume akamfuata Yesu, akaamua kumwendea Yesu. Na aliendaje kwa Yesu? Ukisoma Biblia yako, Biblia inasema ya kwamba alimfuata Yesu kwa kukimbia. Halo? Aliamua kumwendea Yesu kwa kufanya nini? Najua mambo ya uzima wa milele unapaswa kukimbia. Haleluya! Ukiamua kutembea, Yesu atakuacha. Kwa hiyo mwanaume akakimbia, akafika kwa Yesu, akapiga magoti mbele ya Yesu, anamwambia Yesu, nifanyeje niupate uzima wa milele? Yesu akamuuliza swali, je, wazijua amri? Kijana akasema, hizi nazijua, maana nimezishika tangu utoto wangu. Aliposema tu hivyo, Yesu akampenda. Ndipo Yesu akamwambia, nenda uuze ulivyo navyo uwagawie maskini, halafu unifuate. Biblia inasema ya kwamba mwanaume huyo alipoambiwa hayo, alitoka magotini, akainuka, akatembea, yaani akaondoka. Mali yake ilipoguswa, akaamua kumgeuzia Yesu kisogo. Sikia nikwambie, usije ukathubutu kumgeuzia Yesu kisogo.
Unapomwendea Yesu na kumuuliza swali, tulia magotini, Yesu atoe majawabu mpaka jawabu la mwisho, ndipo uinuke. Usiondoke kabla ya neno la mwisho la Yesu. Yaani huyu rafiki anamuuliza Yesu habari za uzima wa milele kwa uzima wa milele yeye mwenyewe. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa yuko mahali sahihi. Na wewe mchana wa leo ninakuambia ya kwamba uko mahali sahihi, tulia, Yesu akutengeneze. Kuna watu wakiguswa dhambi zao, wakiambiwa ukweli, wanaumia. Wengine hata wanaondoka, wanasema kanisa hili na waachia kanisa lenu, acha niondoke. Sikia, kama utaondoka utakuwa umepoteza fursa yako ya kuokolewa. Tulia, Bwana akutengeneze. Kijana akaondoka na Biblia haizungumzi habari zake tena. Sasa leo Biblia inatuambia mtu mmoja alitoka Yerusalemu kwenda wapi? Yaani anaondoka mahali alipo Mungu, anakwenda mahali ambapo Mungu, maana Yerusalemu ndipo Mungu alipokutana na watu wake. Tulia Yerusalemu. Haleluya.